Tunazo vifaa vya kufanya utafiti ambavyo mara nyingi viko hasa kwa ajili ya kuthibitisha kazi za wengine, lakini serikali imeridhia pia tuvitumie kuwafanyia watu utafiti. Na kwa sababu tunao wataalamu na vifaa, kwa hiyo na sisi pia tunafanya utafiti. Kwa mfano sisi utafiti wetu hauna tumeweka standard kwenye miji mikuu ya maeneo tunayosimamia, mfano Moshi, Arusha na Tanga, ni gharama yake ni milioni 1.5.
Okay.
Kadri unavyoenda nje ya mji itaongezeka gharama ya usafiri na kadhalika.
Okay.
Sasa kwenye sekta binafsi wao wako huru ku bargain, kujadili bei. Kwa hiyo unaweza mtu akapata bei nafuu mfano kwa sekta binafsi. Lakini sisi mara nyingi pamoja na ufiksi wetu wa kwamba pamoja bei zetu hazibadiliki na wakati mwingine zinaweza kaonekana kama juu kidogo, lakini kwa sababu ubora wa kazi zetu watu mara nyingi wanaopti wanatuchagua
Okay. Kazi inakuwa ni ya uhakika.
kwa sababu tuna vifaa vya uhakika na sisi hatuna kazi ya kuchimba. Kwa hiyo tunachokitoa pale taarifa inakuwa ni taarifa ambayo haina upendeleo wote. Wakati mwingine wenzetu wa private sector wakati fulani wana mahusiano na wale wachimbaji. Kwa mtu anaona pia wakati mwingine anaona kama vile ile taarifa pia wakati sio wote, wapo baadhi ya ambao wanaweza akawa analazimisha hata kama matokeo anaona sio mazuri. Sisi akiwa matokeo hakuna maji tutakwambia hapa hakuna maji.
Hamna maji.
Kama vile ukienda tu maabara wanapima malaria ipo, ukiambiwa haipo, haipo, na hela ile hairudi kwa sababu umeambiwa haipo.
Sasa ikitokea mkurugenzi mtu akajichimbia kisima eneo la kwangu na nina hati, akajichimbia kisima bila kuja kupata kibali kutoka kwenu, sheria inasemaje?
Yes, sheria inaelekeza huyo mtu atakuwa amevunja sheria kwanza. Na bahati nzuri sheria yetu sisi imetupa mamlaka ya kutoa pia adhabu za papo kwa papo. Kwa tunaweza tukamhesabia makosa muhusika na akatakiwa alipe fine ambayo inaenda serikalini, lakini sasa afuate utaratibu. Lakini vinginevyo pia sheria inaturuhusu sisi kusitisha kama tunadhani kuna sababu yote ya uhatarishi kusitisha kisima husika. Kwa hiyo sheria iko hivyo, lakini pia tunaweza kwenda hatua nyingine ya kumshtaki sasa muhusika kwa kutokufuata sheria.
Okay.
Yes.
Natamani nifahamu hapo, kuna mashirika ambayo yanakuja aidha yametoka nje au hapa hapa, yanakwenda kuchimba visima maeneo ya vijijini, kwenye mashule. Pia haya utaratibu wake uko vipi? Yanapitia kwenu, na kama yanapitia kwenu, urahisi wao kupata hivyo vibali inakuwaje?
Kama nilivyosema awali, eneo hili la kuchimba la visima kwa mfano, hakuna mtu mwingine anayelisimamia zaidi ya sisi. Kwa maana kanda ya kaskazini hii ni bodi ya maji bonde la Pangani. Lakini na lazima niwatoe hofu wananchi wenzangu kwamba wala zoezi halina usumbufu mrefu. Kwa mfano sisi tukijithibitishia unavyo viambata vyote viko vizuri, ndani ya siku 2 kibali unapokipata. Lakini sheria hii haimwachi nje anayekuja kwa ajili ya msaada, anayekuja pamoja na nia njema ya kusaidia. Lakini serikali inataka kujua kuanzia mwanzo hivi huyu anachimbaje, namna utaratibu anazozitumia, teknolojia anayoitumia ndio sahihi, inatuletea kwenye matokeo sahihi. Kwa sababu kwa mfano upo uhatarishi. Kwa mfano mtu anaweza akawa ameenda akachimba kisima kifupi kwenye maeneo ya makazi ya watu, ambapo pia watu wana septic tanki na nini. Anaweza visima vikachukua maji ya chooni, maji machafu, ndio au kuna miamba nyingine, kuna maeneo yana miamba ambayo ni sumu kwa watu, ingawa maji ukiona kwa macho yako meupe, lakini ndani kwa hiyo mchimbaji akifuata taratibu za tunaanza kumsimamia kuanzia mwanzo. Na kwa hiyo haijalishi hata kama ana nia nzuri ya kwenda kuwachimbia watu. Kwa mfano kinachotakiwa kwa kawaida, sisi tunapokea maombi kutoka kwa mnufaika. Kwa mfano mchimbaji anataka kuchimbia kijiji fulani au shule fulani. Ile shule ndio inaandika maombi kwangu.
Tumepata mfadhili anataka kutuchimbia kisima hapa na atamtaja. Mimi nitaangalia kwenye database yangu, huyu ameshapata leseni. Kama muhusika hajapewa leseni kwenye mamlaka zetu, maanake hatuna uhakika juu ya wataalamu wake, hatuna uhakika juu ya vifaa vyake. Kwa hiyo kimsingi hatuwezi kumruhusu. Sisi tukimkamata ni kwamba huyu ametenda kosa kisheria. Lakini akija akasema pamoja na nia yake nzuri, tukamweleza utaratibu, na ule utaratibu ni mwepesi. Kwa mfano leseni ya kufanya kazi mwaka mzima kwa kampuni ni milioni 1, inalipwa Wizara ya Maji. Lakini kumsaidia mtu kisima kimoja cha mita 100.
Tutarejea.
Asante.
Kidogo hizo hela za vibali na nini kwa utaratibu wa sheria.
Ndio.
Sasa jamii, ile jamii yetu ile ambayo tunaichukulia hela kidogo ili utaratibu wa sheria utekelezeke, sisi tutajuaje bonde la Pangani wako hapa? Si kama umenielewa ile swali langu.
Yeah.
Tutajuaje bonde la Pangani na wenyewe wanatujali sisi wanajamii? Tutakuja kulizungumza ile Otieno vizuri kweli kweli.
Ndio.
Natamani tumalizie sasa pale baada ya kwanza hizi fomu zinakuwa kwa lugha gani?
Zina lugha zote mbili, Kiingereza na Kiswahili.
Aha. Aha.
Yes.
Na fomu tunaweza kujazia pale pale ofisini.
Unaweza kujaza huko huko uliko.
Aha.
Fomu ziko kwenye mtandao wetu pia.
So, ndio hicho nilichokuwa nataka nikifahamu sasa, kwa kutokana na teknolojia ilivyo sasa hivi, urahisi wa kufanya shughuli zenu kuendana na teknolojia uko vipi?
Yeah, sisi kwanza tunapatikana kwenye tuna mtandao na website ambayo ni www.panganibasin.com, lakini pia tunafanya pamoja na mtandao wa Wizara ya Maji. Ukienda kwenye mtandao wa Wizara ya Maji pia unaweza ukapata baadhi ya nyaraka zinazohusiana na utendaji wa bodi za maji za mabonde. Yes, lakini tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii, Twitter na kadhalika. Sasa Facebook, wote tupo.
Facebook, Instagram.
Instagram na sasa lakini pia tuna namba za bure. Ili yote ni kurahisisha mawasiliano na wananchi. Kwa hiyo kwa mfano mtu amekwama hawezi kuingia mwenyewe kwenye mtandao, basi akitupigia kwenye namba zetu tunamrahisishia kujua wapi anaweza kwa namna gani anaweza kuipata fomu. Kwa mfano fomu tunaweza kutuma sisi hata kwenye WhatsApp.
Aha.
Yes. Tukigundua kama huyu mtu anahitaji fomu. Kwa hiyo kwa kawaida fomu zetu na taratibu hizi unaweza ukaanza kuzijaza ukiwa nyumbani.
Aha.
Unaweza kufuata utaratibu wa sheria.
Sawa, asante sana. Otieno, nimekuuliza swali muda ule kwamba jamii tunatambuaje kwamba sasa hawa watu wapo?
Asante. Kwanza sisi Bodi ya Maji Bonde la Pangani, katika maeneo yote ya mikoa minne ambayo sisi tunafanya kazi, ili wananchi waweze kutufahamu, huwa tuna kongamano mbalimbali. Kwanza tuna lengo letu kubwa ni kutoa elimu wananchi waweze kututambua, lakini elimu inatolewa katika njia mbalimbali. Huwa tunafanya mikutano ya hadhara katika kila kijiji ambapo tuna vyanzo vya maji. Maeneo yetu ya vyanzo vya maji, kwa sababu tunahitaji yahifadhiwe, huwa tunafanya mikutano ya hadhara baada ya watendaji na wenye viti kuitisha mikutano, tunaenda tunatoa elimu, lakini tunashiriki sana katika maadhimisho mbalimbali. Maadhimisho ya nane nane kama sasa hivi tumejipanga vizuri kwenda nane nane Arusha, tutakuwa na banda pale kwa ajili ya kutoa elimu, kugawa vipeperushi na kupitia vyombo mbalimbali vya habari tunatoa elimu. Lakini katika ngazi ya jamii tunaunda zile jumuiya za watumia maji. Lengo kubwa la jumuiya za watumia maji ni ili wananchi waweze kutufahamu kwa kupitia ile jumuiya, maana wale watumia maji wapo katika ngazi ya jamii, vile vyanzo vipo katika ngazi ya jamii. Kwa hiyo kuna karibia kila kijiji tuna wawakilishi wetu. Wale wawakilishi wetu ndio kupitia ile mikutano ya hadhara au kupitia ODC tunajitangaza sana. Kupitia halmashauri tuna wataalamu wote wa halmashauri, huwa mara nyingi tunafanya nao kazi. Kwa hiyo wao ndio viunganishi kwetu na wananchi. Lakini lengo kubwa ni wananchi kupitia mikutano ya hadhara zaidi na vyombo vya habari kama ilivyosema sasa kupitia mitandao ya kijamii. Kwa sana siku hizi wananchi wengi zaidi wapo kwenye mitandao ya kijamii. Ukiingia kwenye mitandao ya kijamii unatupata. Kwa hiyo wananchi waweze kutufahamu katika kongamano zote sisi tupo.
Sisi tuwashukuru sana kwanza kwa muda wenu kuja hapa na kuzungumza nasi.